Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Raila Amolo Odinga na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kujitokeza kisha wakaweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa serikali kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea katika upande wa mpaka wa Sondu pamoja na Kericho. Ndugu zetu upande wa Sondu wameweza kuuawa mpaka sasa hivi. Ripoti ambayo imeweza kutolewa na gavana wa kaunti ya Kisumu Peter Anyang' Nyong'o inaashiria kwamba watu 7 wameweza kuuawa kwa mapanga, kwa mikuki pamoja na kwa mishale katika vita ambavyo vinaendelea upande ule. Mtazamaji wangu, nataka niweze kukueleza kile ambacho Odinga ameweza kukisema. Odinga ameweza kutaja viongozi wale ambao wako nyuma ya maafa haya, wale ambao wako nyuma ya vita hivi upande wa mpaka wa Sondu Kericho. Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga. Tafadhali andamana nami, kile ambacho nakuomba tafadhali piga subscription, uweze kubonyeza kengele na kisha tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Mtazamaji, baada ya vita kuweza kuzuka upande wa Sondu, mpaka wa Sondu na Kericho, na mpaka sasa hivi ripoti ambayo imeweza kutolewa watu 7 wameweza kuuawa. Viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kujitokeza na kuweza kutaja wale ambao ni viongozi kutoka upande wa Kericho walio nyuma ya maneno haya yote ambayo yanaendelea upande ule wa Sondu Kericho, mahala ambapo watu wameweza kuuawa kwa mikuki, mishale pamoja na mapanga. Azimio blames Kenya Kwanza over Kisumu Kericho border clashes. Azimio la Umoja wa Kenya has blamed Kenya Kwanza political leaders for the clashes that broke out on the border of Kisumu and Kericho counties in Sondu, which has claimed 7 lives. Umeweza kusikia baba ameweza kuelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa utawala wake William Samoei Ruto kwa sababu hajaweza kuzungumza chochote. Kama angekuwa ni rais ambaye anawajali watu wote bila ya kuweza kusema kwamba hawa waliweza kunipigia kura, siku ile ile vita viliweza kuzuka pale siku ya Jumanne usiku, Jumatano asubuhi, maafisa wa polisi hata GSU wangekuwa wametumwa kule kuweza kuleta amani. The opposition coalition has claimed that senior leaders from Kericho, including the governor Dr. Eric Mutai, have sponsored the violence that has pitted communities from the two counties against each other. Odinga ameweza kuelezea kwamba ama muungano wa Azimio umeweza kuelezea kwamba wamekwisha pata sasa taswira kwamba gavana wa kaunti ya Kericho Dr. nani huyu Eric Mutai pamoja na viongozi wengine ndio wana adhamini yale mapigano, wao ndio wanapeana silaha, wao ndio wanapeana pesa, wao ndio wanachochea watu wale kuweza kupigana. Further, the Raila Odinga-led coalition has claimed that there were some leaders from the national government who were behind the clashes that started on Tuesday night. Kando na huyu gavana wa kaunti ya Kericho, Odinga anasema kwamba kuna viongozi wengine pia ambao ni maarufu katika serikali ya Bwana Ruto ambao inasemekana kwamba wanachochea mapigano haya kuweza kushuhudiwa upande ule wa Kericho pamoja na Sondu. Unanielewa mtazamaji wangu, watu 7 mpaka sasa hivi wamekwisha ripotiwa kwamba wameaga, wengine wakiwa wamefukuzwa makwao, manyumba yakiwa yamechomwa. Unanielewa mtazamaji wangu?
Big names are behind this violence. They include leaders and politicians from neighboring counties and in the national government. We are demanding investigations to be carried out against individuals who have been implicated as sponsors of the violence, who include the Kericho County Governor, Dr. Eric Mutai. These leaders must abandon the expansionist tendency through which they are seeking to extend the boundary of Kericho County with a view of claiming Sondu Town.
The clashes on the Kisumu and the Kericho border have been emerging each electoral cycle, with Kericho and Nandi counties laying claims to parts of Kisumu County. Particularly, Kericho has claimed that Sondu should be part of the tea growing county, while Nandi has in the past claimed Muhoroni, Chemelil, Kibos and Ekuru. Unasikia mtazamaji wangu, mambo haya ya mapigano upande wa Sondu sio sasa hivi yameanza, yameanza tangia kitambo. Unasikia ni kaunti tatu tangia kitambo zinapigana, kaunti ya Kericho, Nandi pamoja na Kisumu. Sasa hivi ni Kericho na Kisumu. Hapo awali ilikuwa ni Kisumu pamoja na Nandi. Unasikia hapo awali kaunti ya Nandi ilikuwa inasema kwamba upande ule wa Sondu, Muhoroni, Chemelil, Kibos unafaa kubaki katika eneo lao. Na nielewa mtazamaji wangu. Upande mwingine Kericho County imekuwa ikisema kwamba Sondu inafaa kuwa ni eneo lao la kuweza kupanda majani chai. Unanielewa? Kwa hivyo ni kana kwamba wanataka kuchukua ile sehemu ya Sondu kuweza kuifanya iwe Kericho County. Hayo si maneno yangu mtazamaji wangu. I think umeweza kuyasikia hapo hivyo. Au ni viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kusema kwamba huenda hao viongozi wanataka kuweza kuinclude Sondu kuja upande wa Kericho, na ndio maana mapigano hayo yamekuwa yakishuhudiwa eneo hilo. Azimio on Thursday alluded to the push to cede parts of the counties as the main cause of the violence, which they believe was sponsored by the top Kenya Kwanza politicians. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea, Azimio umeweza kusema kwamba huenda viongozi wakuu serikalini, japo wenye wako serikalini juu serikalini hawakuweza kutajwa, lakini kaunti waliweza kutajwa, ambapo Odinga aliweza kusema kwamba viongozi hao wanachochea vita. The Interior Minister has not responded to the clash that has seen transport and activities paralyzed as youth battle each other in fight threatening the peace in the region. On Thursday, governors from the region called upon the Interior CS Kithure Kindiki to deploy General Service Unit, ukipenda GSU officers in the region to restore peace. Umeweza kusikia hata hivyo mtazamaji wangu, ya vita hivyo kuweza kuingia kwa siku ya tatu, hatujaweza kuona serikali ikiwa inazungumza, hatujaweza kuona waziri wa usalama wa ndani ambaye maybe kama ingekuwa ni Turkana vita vinazuka, unapata kwamba ameweza kukimbia mara moja. Azimio wanasema kwamba mpaka sasa hivi hatujaweza kuona serikali ikiwa imekimbia eneo kule kuweza kutuliza joto. Unanielewa? Kipindi hicho hicho mtazamaji wangu, Azimio umeweza kusema kwamba ni kinaya tena zaidi kuweza kuona serikali inataka kutuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti, maafisa 1000, kipindi ambapo upande wa northern part of Kenya usalama unazidi kusoroteka. Juzi tuliweza kuona maafisa wa KDF waliweza kuuawa na kikosi cha Al-Shabaab kipindi ambapo ndege lao liliweza kushambuliwa. Alafu sasa hivi ni kinaya kwa upande wa serikali kuweza kutaka kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti kuweza kutuliza amani na kuweza kuleta amani kule, kipindi ambapo Sondu, Kericho amani imeweza kuzorota kabisa kabisa.
We are concerned over the increase in terrorist activities in parts of the coast, particularly Lamu, in northeastern. Just about 2 weeks ago, several KDF soldiers aboard a Kenya Air Force chopper died in a crash within the terror-prone Boni Forest in Lamu. We believe this was an Al-Shabaab attack. We therefore find it strange, while the country is clearly grappling with internal security problems, the Ruto administration is taking 1,000 police officers to Haiti to fight a war that is not of our own.
Kipindi hicho hicho mtazamaji wangu, Odinga naye akizungumza upande wa afisi yake aliweza kunyooshea kidole cha lawama serikali ya Kenya Kwanza kwa kuweza kunyamazia suala hili ambapo mapigano yameweza kuzuka upande wa Sondu na Kericho. Odinga anasema kwamba kunyamaza kwa serikali kipindi ambapo watoto wa watu wanatolewa upande wa Sondu kwa nyumba, wanachinjwa, nyumba zao zinachomwa, wengine wanafukuzwa, wengine wanadungwa mishale na mikuki, ni ishara kwamba kuna viongozi ambao wako serikalini wanajua kile ambacho kinaendelea upande wa Sondu, Kericho, na hivyo basi, na ndio maana wameweza kuamua kukimya. Sikiliza.
We cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered in their homes.
You've seen what is happening there in Sondu. Houses being torched, people being burnt inside their homes. This is something that is horrible. And you have not yet even seen a statement coming from the government. What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening. The fact that they are all silent and business as usual tells you that there's something that they know that other Kenyans don't know. This is something that cannot be tolerated.
Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi kuhusiana na haya ambayo umeweza kusikia kutoka kwa muungano wa Azimio wakisema kwamba viongozi wa Kenya Kwanza, gavana wa kaunti ya Kericho pamoja na viongozi wengine kutoka serikali kuu, wao ndio wako nyuma ya mapigano upande wa Kericho County Sondu? Sema nasi na rejea na mingi zaidi.